Asante sana Mwalimu Mtacha, nafikiri huu ndio mwisho wetu. Labda kama kuna neno lingine unaweza kuongea, tunamaliza.
Mimi ile kitu naweza sema ni ya kwamba tunapoendelea kuongea mambo haya ya Mungu, watu kwanza waondoe makasiriko. Unajua hakuna kitu kigumu kama mtu kubadilisha imani. Tunaona wakati mitume walipokuwa wanahubiri waliuawa. Hawakuuawa na wavuta bangi, hawakuuawa na wa makahaba, waliuawa na watu wanaodai wanaabudu. Kwa sababu wakati mitume walipokuwa wanahubiri waliuawa. Hawakuuawa na wavuta bangi, hawakuuawa na wa makahaba, waliuawa na watu wanaodai wanaabudu. Wakati mitume walipokuwa wanahubiri waliuawa. Hawakuuawa na wavuta bangi, hawakuuawa na wa makahaba, waliuawa na watu wanaodai wanaabudu. Kwa sababu watu wanaoabudu makosa huwa badala wakubali wakithibitishiwa ni makosa wanakuwa na hasira. Watu wanaoabudu makosa huwa badala wakubali wakithibitishiwa ni makosa wanakuwa na hasira.
Na ninapozungumza haya pasa, nimeona kitu fulani kimepita, nimeona waraka fulani umeandikwa na moja ya viongozi wetu wa kanisa, kwa sababu kuna watu fulani ambao wanapita na mafundisho yao na vitabu vyao, wanafundisha mafundisho ya uongo hasa.